Mpaka tuwe sasa hatuna haja tena harambee, ile pesa ya wakfu yatutosha. Kwa hivyo mmeiona hii area yote ni yetu, na yaweza kwenda kulengamana na plan, yaweza kwenda tena floor moja, sawa. Kwa hivyo wadhamini kwa sani yenu, ndooni msaidie mayatima. Hawa watoto ni mayatima, na sisi tunafanya bidii kwa sababu elimu ni kitu muhimu sana, elimu. Sasa nitamhand over Bwana Sheikh Shuraim na endelee.
Nafikiri tulikuwa tushamaliza. Mimi tu na likariri tu hilo lilozungumza wewe ya kuwa elimu ni kitu muhimu. Ikiwa yatima tumeambiwa ni muhimu kumshika kwa chakula, kwa mavazi, kwa maskani, mahali pa kulala, basi tukija katika elimu, hilo ndio lengo haswa la kuweza kumjenga yatima. Kwa hivyo ni jambo kubwa kumjenga yatima kupitia elimu, mbali na kuwa atapata chakula hapa, mavazi na kila kitu.
Hii shule Sheikh iko Malindi, eh?
Naam.
Kenya Malindi.
Naam.
Alikuwa nataka watu
Nakuomba Abu Shuraim usimalize, maana watoto walipokuona ukitembea tembea ile ari ikaingia, sema sasa wataka kutolea kasida moja uko chini.
Naam. Sawa, kuna swala.
Sawa, asante.
Kuna swala.
Endelea.
Shukran. Bismillah.
Pamoja na Yusuf.
Oh.
msaidizi wa Yusuf.
Okay.
Namjua mjua.
Alikuwa CIPK, alikuja CIPK ya Mombasa.
Aisha, wewe kwa CIPK huko.
Mbona kwa wanauliza kupiga nini? Labo. Labo ni basi unaona ni hospitali ni kama labo mahali pa kutoa damu, sio?
Iko pia hiyo.
Basi unaona ni hivyo.
Leo si hapa bana, tunatembea.
Alhamdulillah.
Tuko hapa sasa.
Alhamdulillah.
Inshallah Mungu awabariki. Amin. Toka
Tulipomaliza kule Jamia Turab 2018 mpaka walipo wakasema Mwenyezi Mungu awabarikie.
Mapambano.
Lazima. Asalamu alaikum. Vipi hali yako? Naomba unisomee na mimi Qur'ani. Utanisomea? Nisomee suratu Wadhuha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى. أما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Nani mwingine? Barakallahu fik, barakallahu fik. Nani mwingine atasoma Qur'an? Nani? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر.
Hasbuk, hasbuk. Ndugu zangu watazamaji, nitaendelea kuambia hili hili ya kwamba mimi nilikuwa nimezoea nikisikia sehemu ya kulelewa mayatima basi najua ni mavazi, chakula na maskan, lakini hili la yatima kupewa elimu mimi naona naanza kuliona hivi sasa, na nasema hili litakuwa ni kubwa zaidi la yatima kuhifadhishwa Qur'ani, yatima kupewa elimu, elimu ya kidini kama inavyofanyika hapa na elimu ya secular. Ni jambo adhim, ni jambo kubwa. Mbali na hayo tunayozungumzia kila siku kuhusu mavazi, chakula na maskan, Yaendelee na alhamdulillah hapa yanaendelea, isipokuwa kulala peke yake kama walivyozungumza wasimamizi hapa ya kuwa huwa wanalala majumbani mwa mama zao. Kwa hivyo twawashukuru juu ya hili mzee wangu Ahmad, wallahi ni jambo adhimu unalifanya hapa, na nasema musirudi nyuma, wallahi musirudi nyuma, endeleeni kuliendeleza jambo kama hili ila qiyami saa inshallah.
Pia kuna kitu ambacho nafikiri ilikuwa hatujasema. Kitu wenyewe ni kuwa hii ardhi yote hapa sawa, pamoja na ule msikiti, yote ni jina la Malindi Islamic Center for Orphans. Skuli, kila kitu hapa cha Malindi Islamic Center for Orphans. Kwa hivyo kama alivyosema Sheikh Shuraim, baadaye tutaweka pale account number, paybill number, ili mujue ile ndururu yako itakayokuingia itasaidia haya mayatima. Sheikh,
Na kuna kasida Sheikh Abu Shuraim. Kuna watoto wataka kukutumbuiza na kasida, sema mvutiwa sana kuja kwako hawa.
Nasema kabla ya kasida ni kuwa amekuja mwingine ataka kusoma Qur'ani. La kusikitisha tu ni kuwa tumezoea tukaenda katika mahafla za madrasa, basi wale wanaosoma Qur'ani, wanaosoma masomo huwa wakituzwa, lakini ajab ni jambo la kusikitisha leo Abu Shuraim kuja hapa, watoto tena mayatima wanamsomea Qur'ani na wanahamu kuisoma hiyo Qur'ani, alafu hata ndururu kuwatuza si watuzi. Basi inshallah ni deni na waeka nyinyi kwenye shingo lenu, watazamaji wapendwa, nataka mnitumie amana za kila yule aliyosoma Qur'ani, tukija mara pili tumpatie zawadi zake inshallah.
Mimi kila ambaye atasoma Qur'ani, kwa vile hawa watoto mapesa mengi hayawafai, lakini kila atakayekusoma mimi nitamtuza shilingi 200. Na ikiwa na zaidi pia nitaongeza inshallah.
Allahu akbar, Allahu takbir. Inshallah, inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا النهار معاشا.
Hasbu, ndugu zangu watazamaji, mimi sura ambayo kwamba niliomba isomwe ni sura Ad-Duha, lakini naona kila yatima anakuja hapa wanatukumbusha akhira na siku ya kiyama. Yule ankuja anatuambia la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama, aya mpaka mwisho. Huyo ankuja amma yatasalun. Kwa hivyo ndugu zangu, kuweni serious na kuweza kuwakamilishia mahitaji yao hawa mayatima. Kwa bila khasi, mimi sasa moyo unaona natetemeka vile kusikia kila wakija, badala tusome aya zile za raha za peponi, wao wanatukumbusha kiyama. Kwa hivyo ili tupate kuokoka siku ya kiyama na tupate kuwa na wao katika janna, ni tujaribuni tulikamilishe hili jengo la wakfu ili hii shule izidi kupanuka na izidi kuboreka na masomo yazidi kupanuka pamoja na maendeleo yote ambayo yako katika shule kama hii na katika markaz kama hii. Barakallahu fikum, wasalamu alaikum. Na hivi sasa nimeambiwa kwa
Waliosoma shekhe ni wangapi hivi sasa?
wanasoma ni watatu.
Haya basi nitakupa sasa hivi shilingi 600.
Inshallah mzee wetu.
Waliosoma aje hapa.
Wale waliosoma Qur'ani waje hapa.
Chama atakuwatuza.
Wale waliosoma Qur'ani waje hapa wapewe zawadi zao kutoka kwa mzee wetu. Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Sasa tusikizeni kasida moja kabla ya kwenda.
Saa hii naenda kuimbiwa kasida, lakini inshallah mara nyingine nikija nitakuja na zawadi khas kwa kila yule ambaye atasoma Qur'ani, tutampatia zawadi inshallah. Barakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلام قديم الله يمل سماعه تنزه عن قولي وفعلي ونيتي به أستفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جهلي وغايتي فيرى بمعتلي بسر غرفه ونوي به قلبي وسمعي ومقلتي ونبي به يا رب العليا وعلمة فيا ربي يا ربي في القلب وحشتي وصلي وسلم كل يوم وليلة به رحمة.
Shukran jazilan Sheikh Abu Shuraim, hii ni zawadi yako bwana na timu yako, na inshallah nadhani mara nyingine ukija chama atakupa zawadi kubwa zaidi, lakini useme nyumbani wakasikia.
Inshallah. Mimi zawadi kubwa naona ni vile kuwaona watoto wetu mayatima wamepewa elimu ya dini na ya sekula. Ni jambo limenifurahisha sana, hiyo yatosha kwa ni zawadi zangu inshallah. Na pia shukran kwa kasida yenu na kwa wale waliosoma Qur'an inshallah. Barakallahu fiik.
Karibu ndani again.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.